Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara, na kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa ndo hiki ambacho tunataka tukupatie. Kwa sababu toka jana bwana, stori hii ilipoanikwa mitandaoni, watu wengi kwa kweli walitaka tulizungumzie, na sisi tukaona wahi tusiwaletee, kwa sababu wana Together bwana wanatarajia vitu vingi sana kutoka kwetu.
Kweli kabisa.
Kwa wanapoona kitu wanakuja kutuomba kwamba bwana Together, hebu fanyeni kitu fulani.
Kuna kitu tumekiona sehemu.
Kuna kitu kimetokea, mnasemaje? Unajua zile.
Okay.
Na sisi kazi yetu ni kuwasanua.
Yeah.
Unaambiwa Harmonize ana mtoto tena mkubwa sana.
Mtoto mkubwa aisee.
Sio huyu ambaye amezaliwa juzi hapa, ambaye hajakamilisha hata miezi 5.
Ambao walikuwa wanamsema anayesemwa na watu kwamba yupo mtoto mwingine ambao kazaa na Sara, ambao kila mtu alikuwa analiongea hilo swala. Sasa kuna mtoto mpya ambao tukawa tumjui.
Lakini sasa point to note. Hakuna mtoto na Sara ndugu yangu hapa.
Hiyo ni nyingine tena tutaletea na Together.
Hakuna mtoto na Sara.
Hayupo na
Yaani hapa Sara. Kwa Harmonize kwa nini anadanganya umma?
tutawaletea.
Kwamba mke wangu Sara ana ujauzito.
Tutawaletea. Kajifungua au labda Harmonize sisi hatukumwe, ila yani hicho watu ambacho wanachokuja kumuona Harmonize ni muongo. Aliwatangazia watu kwenye show na akasema huyu Wolper ambaye anamwambia mke wangu kwamba ana sasa hivi ni mjamzito.
Sponsor.
Hicho kitu ndo watu wanasema kumbe Harmonize mbona tukuelewi? Labda alikuwa anataka atumie hiyo mbinu baadaye aje amtoe huyu hapa mtoto aonekane ndo mtoto wa Sara.
Wenda.
Huenda akawa anataka kutumia hizo mbinu.
Lakini unaambiwa kwamba Harmonize ana mtoto wa mwaka mmoja kama na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Unaona? Wa mwaka miezi 7.
Mmoja na miezi 7.
Maana yake huyu tunasemaga ni mwaka mmoja na nusu, au sio?
Na nusu, kabisa.
Ni mwaka mmoja na nusu Harmonize ana mtoto, na huyu mtoto hajazaliwa na Sara. Je, Harmonize na Sara wamekamilisha miaka mingapi?
Sasa hivi ni miaka miwili, mitatu, mitatu.
Ilikuwa mitatu. Si juzi juzi hapo waliweza kusherehekea.
Ya, alikuwa ni miaka mitatu.
Ilikuwa ni miaka mitatu, au sio?
Mitatu sasa hivi.
Lakini sasa miaka mitatu manake Harmonize sasa alimsaliti.
Kwa sababu kama ni miaka mitatu, maana ana mwaka mmoja na nusu.
Alimsaliti Sara. Alafu huyu mtoto na mwaka mmoja na nusu alipiga nje ndoa.
Kwa hiyo kipindi yupo na Sara alikuwa na mtu mwingine tena.
Alipiga nje ndoa.
Kuamini wanaume msituamini.
Tuachane na hayo jamani. Harmonize amekuja kupost hapo picha kama 6 akiwa yeye pamoja na huyo mtoto na kuja kuandika kwamba ukweli umweka yeyote huru.
Huru.
Ukweli humweka yeyote huru.
Umweka mtu huru. Kabisa.
Haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love, Zuu.
Nito Zuu.
Anaitwa Zuu.
Okay.
Nianze kwa kusema I'm sorry, I'm so sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana, manake mahusiano yake pamoja na Sara.
Yake na pamoja na Sara.
Anasema hivi, tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi kafika pahali nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi, kwamba maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia.
Okay.
Nisamee mwanangu kwa kutopata hata siku moja ya kulala kifuani kwangu ukapata joto la baba yako. Nisamee kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya na kufanya usijione special. Nisamee kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mwenyezi Mungu na sio kwa ujanja wangu, kwa kufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasipo uwepo wangu. Na anasema kwamba pasipo uwepo wangu.
Anasema nitaiweka wapi sura yangu? Ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo kwa muda mwingi sana. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, kitanda kizai haramu. Anayenipenda kwa dhati kwamba nina imani atakubaliana na hili na hali halisi. Sitoweza kukubali na kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na nakuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mipango ya Mungu. I love you my first love, princess. Umenifanya nijione mtu mzima. Nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official anaitwa Zureka Konde Girl.
Zureka.
Zureka Konde Girl.
Konde.
Nilishasema privately na nasema tena hadharani, I'm so sorry to you my wife Sarah. Nina imani utalipokea kibinadamu. Amen.
Amen.
Hey!
Hatari sana.
Ujumbe konki.
Yaani kwanza kuna vitu viwili ambavyo nimegundua. Nimegundua HARMONIZE hajaachana na Sala, alafu nimegundua na HARMONIZE hana mtoto na Sala.
HARMONIZE?
Hajaachana na Sala, alafu HARMONIZE hana mtoto na Sala. Vitu viwili kwa haraka haraka, ana mtoto nje ya ndoa.
Lakini ana mtoto nje ndo.
Kwa maana yake
Sasa HARMONIZE alikuwa anasema kwamba yeye bwana taki kumbe HARMONIZE anapiga nje.
Kimya ndo wabaya sana. Unajua bora mtu ambaye anafanya tukio anaonekana, jamaa yani aga tulie, lakini hawa kimya kimya ndo wabaya sana. Unajikuta
Sasa na Diamond watu wanamkubali ni moto, lakini kumbe Alikiba pia ni moto.
moto kabisa. Tena unaambiwa Alikiba ndo hatari sana. Alikiba yani useme tu ni mtu ambaye ni mkimya. Yaani vitu vyake anavifanya kimya kimya. Sasa HARMONIZE ameamua kufunguka. Unajua ukishafunguka
Sasa sema hajatuambia mtoto amezaa na nani?
hapo ndo kaficha. Yaani hapo nimekuwa siri yake. Yaani kaweka tu hiyo mtoto wake si Zukaila si na nani Zureka.
Anaitwa Zureka.
Ameweza lakini mamake mwite Zu.
Au muite Zu.
Zu sio Zuhula, Zu.
Zu.
Kwa manake angempost na mamake akamshukuru akasema asante sana mama Zu kwa kuwa mvumilivu na kuficha hii siri.
Kwa kuwa mvumilivu. Umetunza siri, umenisikiliza.
Wanasemaga safari moja huanzisha nyingine. Huenda anaweza katokea mtoto mwingine tena hapa akasema mimi nimezaa na HARMONIZE. Watu waga hawachelewi. Na mimi nimezaa na HARMONIZE. Ndugu yangu mimi nakwambia ndani ya wiki mbili hizi utashangaa uone watu wanaanza kufanya interview, mimi mtoto ni HARMONIZE kabisa, lakini ndo wapo watu waga wanajitokeza sana. Kwa HARMONIZE ameamua kufunguka ya moyoni.
Konde Boy.
Mjeshi ni hatari.
Kumbe Konde Boy alikuwa anapiga nje mdogo mdogo.
Mjeshi alikuwa anamchiti Sala. Kwa hiyo Sala huenda alikuja akajua, huenda alikuwa anafahamu, ndio maana alikuwa hata mamgogoro yale.
Alafu unajua sasa hivi sasa kitu sasa hivi ambacho mimi nahisi kipo, hakuna uelewano kati ya Sara pamoja na HARMONIZE.
Na HARMONIZE ya kabisa. Hicho ndio kitu kikubwa. Yaani nahisi hata HARMONIZE anasema kama hivi anaomba msamaha mke wake Sala, lakini hawapo katika maelewano mazuri kwamba Sala awe na furaha kama ilivyokuwa mwanzoni kwa sababu ya mambo kama haya.
Hivyo wanawake aga waelewi kabisa hiyo.
Yaani hicho kipindi aga kiingii kabisa. Yaani hata kama ni cha masaa matatu haelewi kitu chochote. Hicho kipindi huwa kiingii kabisa kichwani. Kwa maana yake HARMONIZE sasa hivi alafu umletee mtoto haelewi kabisa.
Yaani kama mzee nje ndoa alafu mletee mtoto. Alafu yeye hajazaa.
Yaani hicho kipindi hata kama utafundishaje taratibu kiaje, yani haelewi. Utarudia mno. Kwa HARMONIZE ameamua kufunguka, ila ukweli umweka mtu huru kwa sababu kama alivyosema yeye, kama kwa maana yake ameteo siku nyingi sana, amemficha ficha mtoto, amefanyeje, japokuwa mwanamke ndo hatumfahamu mpaka sasa hivi, lakini kusema tu kutamsha kama mimi nina mtoto imekuwa kitu kizuri sana mno.
Yeah, kama alivyosema. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.